Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa fedha za miradi ya maji zaidi ya bilioni 160 ambao unakwenda kutatua tatizo la maji. Mimi na wenzangu tuliokuja tumejiridhisha pasipo mashaka kuanzia Ruvu juu na sasa tuko Ruvu chini, tumeona kwamba hali ya upatikanaji wa maji ipo katika hali ya kuridhisha mpaka sasa. Zipo jitihada zimefanywa na mamlaka ya maji kama alivyoeleza mkurugenzi. Tulivyokuja mwaka jana ilikuwa sio hivi, wameweza kutengeneza bwawa hapa la kuhifadhi maji. Kwa hiyo jitihada hizi zinapaswa kuungwa mkono na wadau mbalimbali ikiwemo vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi na wananchi. Kila mmoja wetu tunatakiwa kushiriki kikamilifu kamati za ulinzi na usalama. Kwa watu wanaochepusha maji hawana vibali, wanachukua maji, maana yake wanachepusha maji, unaweza kutokea upungufu. Kwa hiyo tudhibiti. Hali ya maji iko vizuri, lakini tunategemea mvua zitakazoanza mwezi wa 10, 11 na 12 zije ziunganishe huu upatikanaji wa maji bila tatizo. Kwa hiyo litakapotokea kwamba mvua hazijanyesha, hiyo sio serikali. Maana hata mvua kunyesha wakati mwingine watu wanasema serikali. Wapi na wapi mvua kunyesha na itikadi na sera za chama na serikali. Kwa hiyo tuombe Mungu mvua zinyeshe na kila mmoja aombe, lakini hali tuko vizuri. Kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha tunalinda vyanzo vya maji ili uwepo upatikanaji wa maji wa muda wote. Kwa hiyo kamati zote za ulinzi na usalama kuanzia katika kijiji, katika kata, wilaya mpaka mkoa, kazi yetu ni kulinda vyanzo vya maji.